Leo njoo tuombe. Inawezekana saa nyingine haulali usingizi mzuri nyumbani kwako, lakini jioni ya leo iko saa ya kukuletea uzima. Sogea kabisa huku mbele, sogea kabisa huku mbele, sogea kabisa huku mbele. Wahudumu wasaidieni, wasogea huku mbele. Wahudumu wasaidie, wasogea huku mbele, wasaidie, wasogea huku mbele. Sogea huku mbele, iko damu ya Yesu kukusaidia. Sogea huku mbele, yuko Mungu aliyemsaidia Naamani kwenye shida ya ukoma wake akapona. Yupo anaweza kukusaidia jioni ya leo. Sogea huku mbele jioni ya leo, sogea huku mbele jioni ya leo, popote uliposogea, ili tupate nafasi ya kumwambia Bwana jioni ya leo tena.
Hata kama uko mbali na mahali hapo, unaweza kusogea, unaweza kuchukua hatua kuja hapa mbele kama ambavyo unasikia sauti hiyo ikikuita. Karibu sana,
Sogea kabisa huku mbele, tuombe pamoja. Sogea kabisa huku mbele, tuombe pamoja.
karibu sana.
Sogea kabisa, tuombe pamoja.
Sogea huku mbele upate uponyaji kwa jina la Yesu, uponyaji wa hakika, uponyaji wa kudumu.
Hebu uliyekaa hapo kiwanjani hapo, simama kwa miguu yako, na watoto wote simama, na watoto wote tusimame, tusimame, nataka tuombe. Na kesho tutakuwa na maombi maalum kabisa kwa ajili ya watoto. Tunaomba hapa sasa hivi, na kesho tutakuwa na maombi kwa ajili ya watoto. Najua kuna wanafunzi wanaofanya mitihani ya form 4, ya darasa la 7, mitihani ya form 2, na najua hapa kuna wazazi wengi mnateseka. Ikifika kipindi cha mitihani watoto wenu ndio unaambiwa njoo mchukue mtoto anaumwa. Kesho tunapomaliza mkutano kwenye viwanja hivi,